Nichukue nafasi hii kuwafahamisha watumishi kwenye sekta binafsi na kwenye sekta za umma. Mifuko yetu imeandaa mifumo ambayo inakuwezesha kufuatilia michango yako. Ni muhimu sana ufuatilie michango kwa sababu sasa hivi kupitia simu ya kiganjani unaweza ukaona ukafuatilia michango yako. Ni vizuri ukafuatilia ili kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa ni rahisi kurekebisha ukiwa kwenye utumishi kuliko baada ya kuondoka. Kwa hiyo pamoja na hatua ambazo tunazichukua, lakini pia iwe ni jukumu pia la mfanyakazi pia kufuatilia michango yake ili kuhakikisha kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye labda kwa bahati mbaya sasa anastaafu alafu hakuna michango ambayo imewasilisha. Labda tu kwa upande wa watumishi wa umma, serikali imeliona hili tatizo la waajiri hasa halmashauri kutowasilisha michango. Kuanzia Julai 2022 serikali ilichukua hatua ya kuwa inakata moja kwa moja michango ya watumishi. Kwa hiyo zile fedha badala ya mwajiri kuzileta yeye, zinatoka hazina zinakuja moja kwa moja kwenye mifuko. Lakini tatizo litaendelea kuwepo kwa wale watu ambao wamestaafu nyuma, ambalo sasa sisi kazi yetu ni kufuatilia na kuhakikisha kwamba tunawabana waajiri walete michango. Wastaafu wetu wametumikia taifa hili kwa uadilifu. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan haimpendezi hata akiona wamekuja wengi namna hii, sio habari njema, kwa sababu ina maana wote hawa wana mambo ambayo hayajakaa vizuri. Kwa hiyo hilo tutalifanyia kazi na tutahakikisha kwamba tunasimamia, na hata kama itabidi kubadilisha sheria ili kuwa na hatua kali zaidi, tutafanya hivyo. Inawezekana sheria hizi zinatoa mianya mianya. Kwa hiyo sisi kutokana na hii tathmini ambayo tunaiona na kero tunazozisikia, kama ni marekebisho ya sheria tutapeleka mapendekezo, kama ni hatua za kuchukua, kuna mahali watu walikuwa na legalega kusimamia kama inavyotakiwa, lazima tutahakikisha kwamba kila mtu anawajibika katika nafasi yake.